Bwana Yesu asifiwe. Amen. Karibuni kwenye neno la Mungu. Wakorintho wa kwanza sura ya 4 mstari wa kwanza. Huu mstari unaweza kusoma kichwani kama wewe ni mshirika mwaminifu na ulipata nafasi ya kuhudhuria. Ni mstari ambao tumeshasoma sana.
Haleluya.
Leo tunaenda hatua nyingine. Twende basi. Ehe.
Biblia inasema Mtu na atuhesabu hivi kuwa tu watumishi wa Kristo
Ndio. Mtu na atuhesabu hivi kama sisi ni watumishi wa Kristo
na mawakili wa siri za Mungu.
na mawakili wa siri za Mungu. Sehemu ya pili ya somo letu, mawakili wa siri za Mungu. Amen. Kwa hiyo leo nataka nifundishe kuhusu uwakili. Nataka nizungumze kuhusu uwakili. Aina ya pili ambayo mtu anapaswa kutuhesabu, ya kwanza nilisema atuhesabu kuwa sisi ni watumishi. Aina ya pili, mtu atuhesabu kuwa sisi ni mawakili. Soma mpaka mstari wa pili kidogo. Shuka mstari wa pili. Sawa.
Mstari wa pili, Biblia inasema hapo tena
Anza tena ili iunganishe kwenye kichwa chetu.
Mtu na atuhesabu hivi kuwa tu watumishi wa Kristo na mawakili wa siri za Mungu.
Yes. Yes.
Hapo tena inayohitajiwa katika mawakili ndiyo mtu aonekane kuwa mwaminifu.
Haya, tunaacha sasa. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema kama watu tuliookoka sisi ni mawakili. Ni sifa yetu ya ngapi? Ya pili. Kanisa, Bwana asifiwe. Na anaposema ni mawakili, anazungumza mambo mengi sana, lakini mimi nataka nifanye tafsiri sahihi ya neno wakili. Biblia inaposema sisi ni mawakili, wakili ni nani? Ndio swali la kujiuliza la kwanza. Ukisikia mahali popote wanasema huyo bwana ni wakili, unafikiri ni nani ni wakili? Niliandika mahali fulani kwamba kwa Kiswahili cha kawaida kina maneno machache. Kikisema wakili, yani ni neno moja ambalo limebeba vitu kama vinne, vitatu, vinne au vitano. Kwa hiyo ukisikia neno wakili na Kiswahili lina tafsiri kama 4, 5 kwenye uhalisia wa neno lenyewe. Na ili tulielewe sasa, inabidi tukope tafsiri kutoka kwenye Biblia halisi, yani zile lugha halisi iliyoandika Biblia, ambayo kwa kawaida ni Kiebrania na Kigiriki, ndio lugha zilizoandika nini? Biblia. Au tulitafsiri lile neno kutoka kwenye zile lugha tulipeleke kwa Kiingereza, na hasa Biblia tunaweza kuitumia kutafsiri neno hili ni Biblia ile inayoitwa NIV, New International Version. Lakini pia tunaweza tukatafsiri kwa King James Version ili tupate uhakika wa hayo maneno. Bwana Yesu asifiwe sana. Jamani, Bwana asifiwe. Mwambie rafiki yako mchungaji anaweka msingi kwanza ili tuelewe vizuri. Amen. Jamani, Bwana asifiwe. Kwa Biblia ya Kiingereza, tafsiri ya kwanza, kama ungesoma baadhi ya Biblia za Kiingereza au tafsiri mbalimbali kuhusu tafsiri ya neno wakili, ungekutana na neno la kwanza linaitwa representative. Si ni hivyo eh? Representative. Representative huyu kwa Kiswahili cha kawaida anaitwa mwakilishi. Kwa hiyo tafsiri ya kwanza ya neno wakili ni mwakilishi. Ni mtu yule anayesimama au kutokeza kwa niaba ya watu au taasisi katika jambo fulani. Mtu ambaye anasimama au anatokea au anazungumza kwa niaba ya kundi kubwa la watu au kwa niaba ya taasisi, huyo mtu anaitwa mwakilishi. Inaweza ikawa ni tafsiri ya kwanza ya neno wakili, mtu anayewakilisha watu wengine katika jambo fulani maalum. Mfano, diwani, si ni mwakilishi wetu eti? Jamani, Bwana sifiwe.
Diwani anaweza kuwa mwakilishi wetu, mbunge, rais katika mataifa, yeye anazungumza kwa niaba ya Tanzania, anatuwakilisha. Kwa hiyo ukilisikia neno wakili, wakati mwingine anaonekana kama mtu anayewakilisha watu wengine. Tafsiri ya pili ni neno la Kiingereza linaloitwa advocate au advocate, vyovyote vile. Huyu ni mtu aliyesomea sheria, mtu aliyesomea sheria na kukubalika kumwakilisha mtu mwingine katika vyombo vya sheria kama mahakama. Huyo naye unaonaga wameandika pale wakili yuko hapa. Ulishawahi kuona eh? Wakili yuko, mtu anayewakilisha watu kwa mambo ya kisheria. Amesoma mambo ya sheria, ameyaelewa vizuri, kwa hiyo anakuja na simama, wewe ndiye una makosa, lakini yeye anakutetea. Akimaliza kukutetea, kama mahakama ikisema unafungwa, yeye hafungwi. Wewe ndiye unafanyaje? Unafungwa. Kuna mtu anaanza kuelewa kidogo. Jamani, Bwana atusaidie sana. Ehe. Huyu wakili wa kisheria anaweza kaenda kukusaidia ukashinda kesi. Anayefurahi sio yeye, anayefurahi ni wewe unayeshinda nini? Kesi. Huyo naye anaitwa wakili, kwa maana ya tafsiri za lugha ya wakili. Unaweza ukalikuta Biblia nyingine imetaja namna hiyo, lakini kwenye lugha halisi bado unaweza ukapata swali lingine. Jamani, Bwana Yesu atusaidie sana. Aina ya tatu ya wakili, na ndiyo tutakayofundisha leo, ni wakili anayeitwa kwa Kiingereza steward. Steward. Steward ni nani? Steward ni mtu aliyepewa vitu bila gharama. Mtu fulani alipewa vitu bila gharama, yaani alipewa vitu bure ili avitumie kwa faida yake na ya yule aliyempa. Steward ni mtu aliyepewa vitu bila gharama, kapewa bure vitu mbalimbali ili avitumie kwa faida yake na ya yule aliyempa. Kwa mujibu sasa wa tafsiri, Biblia inaposema mtu na atuhesabu kuwa ni mawakili, anamaanisha huyu mtu steward. Amen. Jamani, Bwana asifiwe. Kwa hiyo unaposikia sisi ni mawakili, kwa hiyo tafsiri sahihi kwamba tungeandika sasa hivi Kiingereza Biblia, tungeandika sisi ni watu tuliopewa vitu bila gharama ili tuvitumie kwa faida ya yule aliyetupa na sisi wenyewe tunufaike. Haleluya! Jamani, Bwana asifiwe. Kwa hiyo mtu na atuhesabu kwamba sisi ni watu tuliopewa vitu bila nini? Ili tuvitumie kwa faida ya aliyetupa na sisi wenyewe. Huo ndio uwakili wetu sisi. Sisi sio mawakili ambao ni advocate, hamna. Sisi sio mawakili wa hivyo. Sisi ni mawakili tofauti. Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi ni wakili tofauti na wewe. Amen. Jamani, haleluya. Jamani, haleluya. Mimi nasikia raha sana kwa sababu ninatamani, naangaliaga kwanza hata wale mawakili tu advocate wanavyovaa. Wanavaa suti kila siku, wanavaa tai, wanakuwa wamependeza kila wakati. Kwa hiyo najisikia Mungu mpaka nafahamu. Paulo anasema sisi ni mawakili, yaani anatuita sisi kwa kiwango cha juu ya wale. Si ni raha sana? Bwana Yesu asifiwe sana. Sisi tuna vitu tumepewa na Mungu, na hivyo vitu ndivyo vinatufanya tuwe mawakili. Vile vitu ni kwa ajili ya aliyetupa, lakini na sisi tunanufaika navyo. Hali ilivyo ni hii, Wakristo wengi wamepewa vitu na Bwana, lakini wao hawanufaiki navyo.
Wanahamasika na wanahamasishana kuvitumia kwa ajili ya Bwana. Wanasahau kwamba kama mawakili lazima wanufaike. Iko hivi, ni lazima kila unapofanya kazi kwa Mungu uangalie kama kuna kufanana kwa maisha yako. Kama unamfanyia Mungu kazi lakini haileti chochote kwenye maisha yako, wewe umepoteza sifa ya kuwa wakili. Bwana tusaidie sana. Jamani, Bwana tusaidie sana. Iko hivyo kabisa. Iko hivyo. Iko hivyo. Nimekutana na makesi mengi sana ya watu waliookoka. Rundo la makesi. Nasikia mengine nimeandika nikisikiliza wazee wakifanya maamuzi. Watu wengi sana. Na hii na wewe utajipima. Anaweza kafanya kazi ya Mungu kiasi fulani na akitegemea jambo fulani, na lile jambo linapokaribia kutokea kwake anashindwa kuvumilia kulipokea. Si ni kweli eh? Anashindwa kuvumilia, anaamua aache, anachukia, anasikitika. Au mtu mwingine ana kila kitu ambacho Bwana amempa, ana kila kitu ambacho Bwana amempa, lakini hana furaha nacho. Yaani unaona kabisa ni Mungu amekupa, lakini hufurahii. Ile kukosa furaha katika wokovu, kukosa furaha katika utumishi ni kupoteza sifa ya uwakili. Kwa sababu wakili kwa kawaida yake anaamini na anajiamini na kitu anachokifanya. Hawezi kutokea wakili yeyote akasema nitashindwa. Kila wakili anasema tutafanyaje? Tutashinda. Anasubiri mwisho. Hao ni mawakili wa hapa duniani. Sisi ni hivyo hivyo. Kama ni leo bado jambo halijawa, lakini limetoka kwa Bwana, tutalipokea. Bwana Yesu atusaidie sana. Sisi ni mawakili. Amen. Hebu sema mimi ni wakili. Yes. Ni wakili wa siri za Mungu. Ziko siri Mungu amewekeza kwangu, ameziweka bure ili mimi nizikizipata nizitumie kwa faida yangu mwenyewe na kwa faida ya aliyeziweka. Amen. Wengine wanafikiria unaweza kutumia kwa faida yako mwenyewe. Lazima Mungu anufaike. Lazima. Ni mambo gani ambayo mawakili wa siri za Mungu wamepewa? Mambo gani sasa? Hayo mambo ambayo ameyaweka ndani yetu, hizo siri ambazo Mungu ameziweka ndani yetu. Na siku hizi kuna wimbo unasikia, nina siri na Yesu, kila mtu anaujua, nina siri. Unamuuliza wewe kweli una siri? Unazo? Ni siri gani hizo ambazo Mungu ameweka ndani yako ili yeye anufaike na wewe ufanyeje? Unufaike. Jamani, Bwana sifiwe. Hebu mshtue rafiki yako, mwambie unaelewa lakini, au naongea na wakulima, siongee na mawakili leo. Mimi nataka kuona nyuso za mawakili. Amen, amen. Maana leo sizungumzii mambo ya mashamba. Leo nazungumzia mambo ya nani? Ya mawakili. Mambo gani ambayo Mungu ameweka ndani yako? Siri gani ambazo Mungu ameweka ndani yako? Zile ambazo mnaimba sana kwamba nina siri, ziko wapi? Ni siri gani? Mimi leo nafundisha labda moja, nyingine nitafundisha siku nyingine. Bwana Yesu asifiwe sana. Ya kwanza ambayo Mungu ameweka kwa ajili yake na kwa ajili yako ni uhai na uzima. Ukiwa na uhai ni kwa faida yako, ni kwa faida ya Mungu. Ndiyo maana wako watu ambao miaka yao ilikuwa imeisha, lakini waliongezewa miaka yao ya kuishi baada ya kuonyesha ya kwamba hawajamaliza, kuna mzigo wa faida unakaribia. Kwa hiyo walipomwambia Bwana akawaongezea siku zingine. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi nina uhakika, mimi hapa Nina uhakika kwa matukio mangapi? Kwa matukio haya nina uhakika. Niko hapa kwa ajili ya Bwana. Nina uhakika. Sina wasiwasi. Wala mimi sio kwamba nakwambia kwamba huwa naona nafikiria, hamna. Nina uhakika. La kwanza, wadogo zangu watatu walikufa kwa kufuatana. Mwingine alizikwa saa 4, mwingine alizikwa saa 9 jioni, mwingine kesho saa 4. Halafu mimi ndio nilikuwa ninaumwa sana. Walipokufa nikapona. Mimi nimezaliwa eneo la ushirikina. Kwa wakati mwingine nasikia hapa mnaanza kuambizana sijui fulani ni mchaacha nini na hayo maneno. Mimi acheni hizo kazi, tuachieni. Amen. Hizo kazi niachieni hapa. Hapo nilishavuka hapo mbali sana. Achana na hiyo biashara, maneno ya njaa. Ukipungukiwa umepungukiwa tu. Hakuna anayekuloga. Sema amen. Ni changamoto tu. Uchumi haujakuwa. Unajua wakati mwingine nilikuwa naongea siku moja na Chombe hapa, ananiambia alipoambia hapa, la utakufa mwanangu, unajengaje nyumba hapo? Niambia hiyo story. Mbona yupo mpaka leo? Na wewe mbona upo? Hamna vya uchawi. Uchawi una kanuni zake. Kama wewe ni mchawi, utamjua mchawi mwenzako kwa sababu mnafahamiana mnapokutana, au sio? Lakini kama mimi sio, hata ukija nyumbani kwangu usiku unaweza kunikosa. Hakunaga umeme unawaka bila waya. Lazima kuna waya zimekutana. Hata mtandao wa simu mpaka wifi huko Bluetooth, zikutanie huko hewani, ndio mnajuana, ndio mnaathiriana. Wewe acha kugusa ushirikina uone kama unakufa. Haufi. Hiyo ni jambo la kwanza. Hata kama hujaokoka, wewe achana na mambo ya uganga uone kama unakufa. Unalindwa. Maana ule ushirikina hutoka kwa mfalme mwingine na uhai wako uko kwa mfalme mwingine. Uhai tumepewa na Mungu, huo ushirikina unatoka kwa watu wengine. Na kama ule uhai wako una faida kwa Bwana, hauwezi kufa kirahisi namna hiyo. Mimi hiyo nina uhakika nayo. Ya kwanza, nilipona, nikapelekwa kanisani. Wa mama akiwa haamini na baba haamini kwamba mimi nitakuwa nimepona, lakini nipo mpaka leo. Amen. Mimi nikiwapa stori za mambo ya maisha, mimi nimezaliwa huko huko kwa mzee. Achana na haya maneno maneno ya huku, njaa tu ya kilimo huku Usukumani, ushirikina ulikuwa wa kilimo tu na mazao eti. Kule hamna mtu anakuloga kwa sababu umefanikiwa. Kule mtu anakuloga kwa sababu umekiuka miiko na taratibu fulani. Unafanya kosa ndio unashughulikiwa. Au kama unaonewa, wanakutafutia kosa kwanza mpaka lipatikane ndio wanakushughulikia. Mitaa ambayo tumewahi kuona treni inapita kwenye barabara, wewe uliwahi kuishi hapo? Alafu bado tupo, sema amen. Treni inapita barabarani bila reli, na wanaouza mayai ni wazungu. Chezea wewe, chezea wewe, unaongea story hapo, unaongea tu maneno hapo, unazungumza wachawi wachawi. Wewe mzee, acheni hizo kazi. Mungu ametuokoa na mambo mengi. Amelinda uhai wetu kwa gharama kubwa. Huwezi kuchezea tu kwa dakika 5. Huu uhai unalindwa. Tumepewa kwa sababu sisi ni mawakili. Hatujapewa kwa sababu nyingine. Na wewe uko hai mpaka sasa hivi kwa sababu ya uwakili wa siri za Mungu. Una jambo la Mungu, una kitu cha Mungu ndio kinakupelekea uhai wako ulindwe. Ndio maana ni muhimu sana kubaki na yeye.